Ndiye ninayemzungumza huyo. Unahitaji kupata nguvu ya huyo mwanaume Yesu, sio huyo awala uliokuwa naye. Huyo hana nguvu za kukutetea. Hana nguvu za kukutetea. Unahitaji nguvu ya Yesu. Unahitaji damu iliyomwagika pale msalabani iweze kukuwezesha, mtu wa Mungu. Leo damu imeaisha dhambi.
Kweli maombi, maombi mengi.
Nimezungumzia kwenye pointi ya wanawake, moja kitu ambacho kinaniuzi mwanamke kujizalilisha. Wanawake leo ni watu wa kujizalilisha kwa sababu mmemkosa Mungu. Yaani mwanamke leo anaamua atoke, amevaa nusu uchi au uchi kabisa. Anafunga tu kanga, anatembea mtaani ndani amevaa chupi. Anatembea ili atege wanaume. Na wanaume wenyewe hawana Yesu hao. Unasema mimi na mume wangu, na hutaki kuokoka mwanamke. Mimi na mume wangu bwana ananipenda. Kati wenzako anatega huyo mwanaume wako ampata. Na mwanaume mwenyewe hana Yesu huyo ananasa kesho tu. Kinaniumiza sana hicho kitu kwa sababu gani? Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa.
Naam.
Huwezi kuwa jeshi kubwa kama umemkosa Mungu. Huwezi kuwa jeshi kubwa na wewe kesho utatembea mtaani uchi ili nao unase wanaume. Hicho kitu kinanizalilisha sana, lakini tambua kwamba mwanamke umeumbwa kwa thamani kubwa sana na Mungu ulimwenguni. Wewe mwanamke umeumbwa kwa thamani kubwa sana na Mungu ulimwenguni. Kwa nini naongea hayo maneno? Mimi namshukuru Mungu kunibadilisha. Zamani nilikuwa navaa ovyo sana, na ambavyo nilikuwa navaa vinchunga, nahisi kwamba haya ndio maisha wanadamu wote ambao wapaswa kuishi. Lakini Mungu alipoingia ndani yangu ameweza kuipandisha thamani ya mimi kujua thamani niliyokuwa nayo ndani yangu. Leo nakutana mtu ana akili timamu, anavaa suruali zimechanika chanika humu. Yaani tunajua, yani kwa utaratibu wa duniani tunajua kabisa mtu anayevaa nguo zilizochanika ni chizi peke yake. Chizi peke yake ndio anavaa nguo zilizochanika.
Ndio.
Lakini kuna lijitu lina akili timamu na lenyewe linaenda kuchukua suruali linachana humu. Yaani ni kukosa akili. Ni kukosa akili. Lakini sisi tunamshukuru Mungu aliweza kutubadilisha huko. Leo tukitazama dunia, hatuitazami kwa namna kwamba dunia ni nzuri, bali tukitazama dunia tunatazama kwamba waliokuwa ulimwenguni wote waje waone raha ambayo sisi tunaipata katika Kristo Yesu. Na raha ya haya maisha, raha ya haya maisha, tangu nimeanza kuishi maisha ya Kristo sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta kwa sababu moyo wangu umetulia. Moyo wangu umetulia. Aibu za ulimwenguni nimekutana nazo nyingi sana. Kuvaa vibaya vibaya wao sivai. Kwa sababu gani? Kuvaa vibaya vibaya ni moja ya aibu ambayo inakuta wanawake wengi.
Kweli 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 kweli.
Lakini Kristo akikosekana, haya mambo utaona ni sawa.
Kweli.
Hiyo ukimtazama mwanayezungumza, mtu wa Mungu anakuja siri sana. Ndio kama wanakiuza kwenye Biblia inasema 127, Zaburi 127 mstari wa kwanza. Bwana asipoulinda mji, akishayafanya kazi bure. Unatafuta ulinde mwili wako kwa kila namna, kwa kila namna. Utalabda uchukue vipodozi, ujichubue, ulinde mwili wako uwe soft. Lakini maisha ndani ya Kristo unakuwa soft pasipo kupaka makalolaiti. Unatafuta kila njia. Pengine umlinde mume wako kuvaa suruali, lakini hata ukivaa suruali bado utasema pengine mimi nikikaa hivi niende kwa mganga nizindike nyumba, nichukue mafuta ya upako nizindike, lakini kote hakuna faraja.
Pako tumeshachoma.
Faraja ya kweli ni Mungu peke yake, mtu wa Mungu.
Maombi, maombi ndio.
Faraja ya kweli ni Mungu peke yake.
Kweli.
Lakini hivi vitu tunavyozungumza huwezi kwa akili yako mwenyewe. Unahitaji maombi mengi. Napozungumza maombi mengi, sizungumzi.